Kufadhili, Bwana kufadhili, haijalishi kokote walikufunga, tutaenda mkoani kwako, popote ulikozaliwa tutaenda. Arusha tutaenda, Dodoma tutaenda, Iringa tutaenda, Mwanza tutaenda, kokote tutaenda. Bwana kufadhili, Bwana kufadhili. Jioni ya neema, watake wasitake, ni jioni ya kufadhiliwa. Watake wasitake, ni jioni ya kuinuliwa. Watake wasitake, ni jioni ya ushindi. Aya. Nasema jioni ya ushindi, jioni ya ushindi. Watake wasitake, jioni ya ushindi. Nasema Bwana kufadhili, afadhili, afadhili wale wote ambao walikuzunguka. Daudi alipoomba, maandiko anasema akawaambia maadui zangu ondokeni, akawaambia maadui zake ondokeni tena kwangu, ondokeni, ondokeni. Mungu alimpa jeuri hiyo ya kuwafukuza adui. Nasi jioni leo Yesu ametupa jeuri, ametupa mamlaka ya kufukuza adui. Aliyekuzuia hatakuzuia tena, aliyekuzuia hatakuzuia tena. Kama vile wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri na wanatoka kwenye jeuri kwa ujeuri jioni leo, kwenye vyungu vyao walikokufunika, fadhili za Bwana zitaenda, zitafunua vile vyungu. Fadhili za Bwana zitaenda, zitapasua zile chupa. Fadhili za Bwana zitaenda, zitapiga sadaka matambiko yote waliokufunga nayo. Fadhili za Bwana zinakunyanyua jioni ya leo. Ninaona hutakuwa yule yule, unaenda level nyingine, unaenda kwa ushindi, unaenda kwa utukufu, unaenda kwa ushindi, kwa ushindi, unaenda kwa ushindi, unaenda kwa ushindi. Oh, sema amen, sema amen ya kishindo, sema amen ya kishindo, sema amen ya kishindo. Wewe ndio Daudi wa leo, wewe ndio Yusufu wa leo. Bwana anakukumbuka, Bwana anakufadhili, Bwana anakukumbuka, Bwana anakufadhili kwa mkono wake anakufadhili. Nataka nikwambie mwezi huu wa 12, wakati unaenda kumalizia, unavuka na ushuhuda. Wakati nasema hivi, nasema kwa roho, nasema unavuka kwa ushuhuda, unavuka kwa ushindi, unavuka na ushuhuda, unavuka na ushindi. Nasema mwezi wa 12 taarifa njema zitahubiriwa kupitia wewe, kwa sababu Bwana amekufadhili. Habari njema zitasema juu yako, kwa sababu Bwana amekufadhili. Yesu akufadhili. Nyumbani kwenu zitatangazwa habari njema, kijijini kwenu zitatangazwa habari njema. Wale waliozoea kwenye maisha yako wanasikia taarifa mbaya mbaya, sasa watasikia habari njema zinasema, hii ni neno la kinabii juu yako, ikafanyike, ikatendeke, ikafanyike, ikatendeke kwako. Anayeamini ifanyike, anayeamini ikawe, anayeamini ikawe, anayeamini ikawe, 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 ikawe. Wako watu wanaosema amina, na leo hii ndio mwisho machozi yako, leo ndio mwisho wa huzuni yako, leo ndio mwisho wa utasa, leo ndio mwisho wa mateso yako, leo ndio mwisho wa shida yako, leo ndio mwisho wa shida yako, leo ndio mwisho wa shida yako, leo ndio mwisho wa mateso yako, leo ndio mwisho wa shida yako. Sema amen ya kishindo. Namuona Yesu ametamalaki tayari, ameshusha utukufu wake kwa ajili ya kuwafadhili watu wake. Ninamuona Yesu Kristo yuko hapa, Bwana wa mabwana, tayari ameshashuka kukufadhili, tayari ameshashuka kukunyanyua. Ay, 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 ay. Mpigie Bwana Yesu makofi na ikatendeke kwako, ikatendeke kwako, ikatendeke kwako. Bwana anaposema ndio, inaenda kutendeka, inaenda kutendeka. Nasema inaenda kutendeka. Bwana anaposema ndio, inaenda kutendeka. Aibu yako ndio mwisho, aibu yako ndio mwisho, aibu yako ndio mwisho, aibu yako ndio mwisho, aibu yako ndio mwisho. Ninaona wale waliokuwa na kuwekea aibu leo wanaanguka, leo wanaanguka, leo wanaanguka, leo wanaanguka, leo waliokuwekea aibu wanaanguka, wanaanguka leo. Waliokuwa na kusukuma wanaanguka leo. Imeandikwa Zaburi 118:13, walinisukuma sukuma ili nianguke, lakini Bwana akanitaka.
Nami nakutangazia jioni ya leo, waliokusukuma sukuma tutawasukuma wao, waliokuwa nasukuma watu sahihi wenye kukufadhili wewe, jioni ya leo utasukuma wao. Waliokuwa nasukuma baraka zako, kila ukitaka kupiga hatua wanamsukuma, hizo baraka zako zinarudi nyuma. Leo tutawasukuma wao, tutasukuma majini yao, tutasukuma pepo yao, tutasukuma majini yao, tutasukuma aibu yao, tutasukuma aibu yao. Unanyanyuka leo, ninasema ulimwengu wa roho, chochote ambacho kiliwekwa kwako kama kukuzuia, kila ukitaka kupita, kila ukitaka kupiga hatua, wanakusukuma unarudi nyuma. Wacha nikutangazie leo, ni habari njema. Waliokusukuma watasukuma wao, watakuona unainuka, watakuona mshindi, watakuona mshindi, watakuona mshindi. Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, na watu wake ni washindi. Yesu ni mshindi na watu wake ni washindi. Ndio wewe jioni ya leo, ndio wewe jioni ya leo, wewe ni mshindi, wewe sio mnyonge, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Daudi akasema, Samueli wa kwanza 17:32, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu ataniokoa na mkono Mfilisti huyu. Huyu Mfilisti anayeharibu hatima za wana wa Israeli, anayewatishia tishia, hawafanyi kazi, anapiga makelele. Jioni ya leo Daudi akasema, nitampiga kwa jina la Bwana. Daudi alikiri ushindi ndani ya moyo wake, na wewe ni mshindi. Jioni ya leo waliokusukuma tutawapiga. Bwana yule yule aliyetuokoa na mengi atakuokoa na hicho, na hicho kilikuwa kinakutesa, na hicho kilichokuwa kinakutesa, maana ni Bwana anaenda kukufadhili. Sema amena kishindo iwe, sema amena kishindo iwe, sema ameni mama, maana ni habari njema hii imeletwa kwako. Nini maana Injili? Ni habari njema iletayo wokovu. Yule aliyekosa matumaini, nimwambie kuna kushinda tena, kuna tumaini tena. Yule ambaye anasema imeisha hiyo, ndio nimekwisha, leo niwaletea habari njema, kuna kunyanyuka tena, kuna kunyanyuka tena, kuna kunyanyuka tena. Yesu akufadhili, Yesu akufadhili, Yesu akufadhili, Yesu akufadhili. Tarehe leo, tarehe 1 mwezi wa 12 ni siku ya kwanza ya mwezi wa 12. Naona watu wanafadhiliwa, watu wanafadhiliwa, watu wanafadhiliwa, watu wanafadhiliwa. Ay, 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 ay. Sema amena kishindo na Yesu akufadhili. Nasema Yesu akufadhili. Nasema Yesu akufadhili wewe. Nasema Yesu akufadhili. Yesu akufadhili. Yesu akufadhili. Yesu akufadhili. Yesu akufadhili. Mimi sijui unapita kwenye nini, lakini ninachojua mimi Mungu hufadhili. Hata kama kuna ugumu wa namna gani, ninachojua mimi Mungu hufadhili. Hata kama kuna shida namna gani, napojua fadhili za Mungu zikiingia kwako, shida inaanguka chini, inakimbia. Mimi sijui unapita wapi, ninachokijua mimi Yesu anaweza mambo yote. Hakuna jambo gumu la kukushinda, kumshinda Bwana. Ninachokijua mimi Yesu, hakuna jambo linalomshinda. Yote yanawezekana kwa yeye aaminiye. Yote yanawezekana kwa yeye aaminiye. Ndio wewe jioni leo. Ay, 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 ay. Nakwambia unanyanyuka, nakwambia unanyanyuka, nakwambia unanyanyuka. Haijalishi una maadui mangapi, haijalishi ulikuziba namna gani, ninachokijua fadhili za Yesu zikiingia kwako utanyanyuka tu, utanyanyuka tu, utanyanyuka tu, utanyanyuka tu. Inakuwa jioni leo, haijalishi wameziba wapi, mimi napojua mimi, haijalishi kuna story gani nyumbani kwenu, ninachokijua mimi Yesu akikufadhili wewe ndio uliotumwa kubadilisha taratibu za ukoo wenu. Ndio maana Yesu amekutanguliza, ndio maana Yesu amekuchagua kabla ya ndugu zako. Wewe amekutangulizia kufuta aibu nyumbani kwenu. Ndio jioni leo Yesu anakufadhili. Ndio jioni leo Yesu anakufadhili. Nasema Yesu akufadhili, Yesu akufadhili, Yesu akufadhili, Yesu akufadhili. Afadhili watoto wako, afadhili elimu yako, afadhili biashara yako, afadhili maisha yako, akufadhili, afadhili. Fadhili za Bwana zikishuka, kansa inanyauka. Fadhili za Bwana zikishuka, ukimwi unanyauka. Hadi mchana umesikia shuhuda, wenye ukimwi wamepona. Ndivyo ilivyo, fadhili za Bwana zikishuka, uvimbe unakimbia. Ndio umesikia shuhuda hapa hapa, vimbe zinanyauka. Ndivyo ilivyo jioni leo, fadhili za Bwana zinaposhuka kwako hazichagui kukuinua tu, zinaondoa hata magonjwa uliyo nayo. Nami natamka fadhili za Bwana zikupepe. Wakati wengine ambao hawajamkimbilia Mungu wamebaki wako wao, wametulia, lakini wewe unapomkimbilia Bwana Mungu wako, fadhili zake zitakubeba, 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 zitakubeba. Wakati nahubiri hapa, nauona mkono wa Yesu unapita sahihi. Kuna watu wanatengenezewa shuhuda zao, kuna watu wanatengenezewa shuhuda ndani yao. Nasema Yesu anakufadhili na utaleta ushuhuda hapa hapa. Yesu anakufadhili, Yesu anakufadhili, Yesu anakufadhili. My God, Yesu anakufadhili, Yesu anakufadhili. Unanyanyuka, unanyanyuka. Yesu anakufadhili. Yule aliyemfadhili Yusufu na leo anatufadhili. Yule aliyemfadhili Daudi na leo anakufadhili. Yule aliyemfadhili wengi, aliyemfadhili Yabesi, aliyelia, aliyechanganyikiwa akawa chini, yeye anakufadhili, naye anakufadhili. Aliyenyanyua Sauli aliyekuwa mdogo akamnyanyua, na leo anakufadhili huyo huyo, huyo huyo aliyenyanyua watu kwenye Biblia, huyo Yesu huyo huyo ndiyo tunamtangaza, anakufadhili jioni ya leo. Sema amen kishindo.